Umeniona? Yaani Lukamba hivyo ulikuwa
Do you know that cheating is an atomic habit that whoever attempt on, it might vanish his career? Na hii ni kwa sababu yoyote yule ambaye anajaribu kuanza kufanya cheating huwa hawezi kuiacha kirahisi mpaka pale ambapo itakuja kumgharimu. Sio maneno yangu, but this is psychological fact kwa wale ambao tayari wana academic nzuri. They know that kwamba cheating mara nyingi inakuwaga na testi tamu sana kuliko hata asali katika upande wa nafsi. Lakini the other side, cheating huwa ni chungu mno kuliko hata shubiri kwa wale ambao wana ukuaji wa kiroho. So I'm getting nervous to you, brother. You're not looking like. What's your name?
Pamba afu peni yako haiandiki vizuri.
Hey, unazuga nini? Yaani jinsi ulivyo na matendo ambayo unayafanya hayafanani kabisa. Hivyo unajua kwamba cheating ni maradhi ambayo yana kirusi sugu sana. Na labda nitoe darasa fupi kwa hawa wote ambao wanafanya testi hapa. Kama kuna yeyote yule anayetaka ajaribu kufanya cheating, anatakiwa aelewe hii madhara yake ni nini. Cheating ni tabia kirusi ambacho ukianza tu kukijaribu lazima utapata tatizo la kinidhamu ambalo linaenda kupelekea ukosefu wa imani moyoni. Kitaalam hii tunaiita betrayalism. Na ukishaingia katika huo mkumbo wa hicho kirusi, brother, hauwezi kubaki salama. Maana yake ni kwamba hauwezi kuacha kucheat. Ukimpata mchumba wako utamcheat. Ukimaliza kufanya kazi ukiajiriwa bosi wako utamcheat. Ukiwa na familia watoto wako utawacheat. And finally, bad at all, wewe mwenyewe pia ipo siku utajicheat. So why are you cheating, brother? Let me tell you something. Unaniona mimi? Mpaka nafika hapa leo kuaminika kusimamia hii test ya leo katika maisha yangu ni kwa sababu mimi sijawahi kucheat.
Mwalimu samahani.
Bila samani.
Madam ameniagiza kuna mwanafunzi mpya nimeambiwa nimlete darasani.
Okay?
Karibu ingia.
Wife?
Sema kimeumana.
Wewe. Yaani wewe mbwa. Muuaji mkubwa wewe. Eh? Wewe toka lini ukawa mwalimu? Umeanza lini kufundisha manyanya? Tapeli mkubwa wewe. Yaani ulivyo tapeli wa mapenzi huko mtaani, this time umeona uje watapeli hawa wanafunzi. Eh? Umeona umeniharibia maisha yangu, umeona haitoshi, si ndio manyanya? Yaani kama kuna kiumbe nakichukia duniani ni wewe mbwa. Yes. Yaani mimi nilisema nije hapa ni refresh akili yangu, basi hata nije MEMKWA nikutane na watu ni umeshaniharibia siku yangu.
Relax, mommy. Please calm down. Naelewa kwamba nilikukosea mama yangu na ninakiri katika hilo, na ndio maana sijawahi mimi kuwa na furaha tangu nilivyoachana na wewe. Huwezi amini, kilichonileta huku mjini ni kwa sababu nimesema angalau nitoe material niliyokuwa nao kama sadaka kwa kuwarithisha watu wengine, angalau iweze kuwasaidia. Lakini in case of love, mama, I'm done, I'm dead, na nimeshakata tamaa katika maisha yangu yote. Kuna namna wewe huwezi kunielewa kwa sababu ukikumbuka yale ambayo niliyafanya kwako na kuletea uchungu, lakini I'm the human. Nakosea na nastahili kusamehewa pale ambapo nimekosea. And I beg to you for sorry. Sijafanya makusudi. Ukiangalia vizuri, Violet, you can see we are so magnetic in love. Hakuna namna ambayo tutakimbiana. Imagine, nimekuja huku kwa kitu kingine and fortunately you came here. Kuna namna kama Mungu anatuunganisha. Kuna namna kama Mungu anatuvuta kwa makusudi ili turudi katika ungano letu lililokuwa rasmi. Lakini mami, don't you remember how I kissed you? Don't you remember how I hugged you? Don't you even remember how I touched you? Sometimes sawa nakosea, lakini nikirudi kwako unanikemea, unanipiga and I'm calm down. Don't you remember all that stuff? Don't you remember how sometimes I make you scream on that?
Don't you remember? Ndio mimi mwanzilishi wa kuipiga mpaka nachanganyikiwa. I'm sorry. Sioni aibu kudhalilika kwa ajili yako. Lakini nakumbuka the way I called you wife, choma ndani na tunachoma. So come on. Please.
Oh, mpisheni huyo sitakanyea uhusiano.
Ticha lina mistalo kula ndungu walao.
Yaani utafikiri Sharukani wa Kimakonde bwana.
Yaani Vai, katika siku ambazo umewahi kunidisappoint kwenye maisha yetu tangu tufahamiane ni leo. Wewe ni kumkubalia mwanaume kirahisi vile? Yaani mwanaume kajitilisha huruma kidogo tu tayari umeshamkubalia. Halafu hata sikujua kama mwanaume ambaye ulikuwa unasema anatesa moyo wako, anakupiga matukio, anakuumiza ndio yule. Shoga yangu, mbona wewe mwepesi sana? Sikukutegemea. Lo, Vai, na uzuri wote shoga yangu. Kidogo tu. Aha, umenitia aibu. Sijapenda. Umenikwaza.
Yaani Meli, sijui hata nikwambie nini. Mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Yaani hata sijui kama nilikuwa ni mimi kitu ambacho kinaniumiza kichwa. Mimi nikimwona mwenyewe nashindwa kukaza. Yaani sijui, sielewi. Najikuta tu yani, Yesu wangu.
Vai, unajiendekeza eh? Unajiendekeza, si ndio?
Sema wewe, Mary Michael vipi? Kaza mtoto wa kike.
Sivyo, mtu heshimiane.
Anayekusemesha nani? Eti Mary, yani mimi hadi wewe unanikataa?
Ah ah.
Steve ni hii shule kila mtu hakuna anayekupenda jamani. My wife. You kill me? Choma. Leo si mtachoma chooni. Si. Wale watu
Unaona kutania Vai.
leo.
Mtu anakucheka.
Umesikia Mary? Njoo kwambie.